Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen ambapo Baba Levo bwana amekuwa kwanza kabisa akijisifia kuhusiana na issue nzima ya HBABA kumuhama HARMONIZE, mtu ambaye amekuwa akimsupport kwa muda mrefu, na tumemwona HBABA alikuwa anamkandia sana Diamond Platnumz kwa muda mrefu pia tokea enzi zile ambapo HARMONIZE bado yuko Wasafi, alikuwa HBABA anamkandia vikali, yani anampinga kupitiliza Diamond. Lakini ghafla bwana ni kwamba tokea siku ya jana tumemwona HBABA akiwa anamsifia Diamond Platnumz, amempongeza akianza na ile show ambayo ya Africa Spin, ya Global Spin ambayo iliandaliwa na Grammy, ambayo Diamond aliperform wimbo wake mpya kabisa unakwenda kwa jina la Gidi. Baada ya hapo tukaona anaendelea kumsifia, na pia vile vile kitu kingine ambacho kimeshtua na kushangaza watu wengi ni kwamba tumeona ghafla tu HBABA bwana amefuta posti hizo, amefuta watu wote ambao amewafollow, yani ameunfollow watu wote mpaka HARMONIZE, na amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Na hivi karibuni bwana Baba Levo akasema kwamba hii ni kazi, yani kitendo cha HBABA kuhamia Wasafi na kuanza kumkubali Diamond, kumsifia Diamond na kumfollow Diamond pekee na kumunfollow HARMONIZE ni kazi ambayo Baba Levo yeye alikuwa amepewa ahakikishe kwamba HBABA anahamia WCB. So yeye mwenyewe Baba Levo ameposti, nimekuelezea katika posti katika video iliyopita kwamba ameposti kwamba anamwambia Diamond kwamba kazi amemaliza, mission aliyopewa imekuwa accomplished au imefanikiwa kwa 100%. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya hivyo ni kwamba HBABA ni kwamba Baba Levo amezungumza kitu tena kumuhusu HBABA, ambapo Baba Levo bwana amesema kwamba ana mpango wa kufanya kazi na HBABA. Na hii sio, tunafahamu kwamba Baba Levo ni moja kati ya machawa wakubwa sana wa Diamond Platnumz, na tumemuona Baba Levo ametoa mpaka ngoma ya kumkandia HARMONIZE. Kuna ngoma inaitwa Momavi, nadhani mpaka leo bado ipo YouTube katika page ya Baba Levo. Ni ngoma ambayo Baba Levo bwana amemkandia HARMONIZE vibaya mno humo ndani, na pia vile vile hatuja na hata kama HBABA sasa hivi amejitoa katika lebo ya, amejitoa Konde Gang, yani kusupport Konde Gang pamoja na HARMONIZE mwenyewe, lakini still bado tunaona still bado hatujamuona HBABA akimtukana au akimkandia HARMONIZE. So hatujajua kwamba ni nini kinaendelea, au labda ni kiki HBABA anafanya, kuna kitu anataka, au kuna tukio anataka alifanya au ana jambo lake, hatujajua bado, lakini tunasikilizia tuone nini kita happen huko mbeleni. Lakini all in all ni kwamba Baba Levo bwana amefunguka kwamba kwa sasa hivi bwana anataka kufanya kazi na HBABA, bwana anataka watoe ngoma. Sasa hiyo ngoma watu wameanza kuhisi kama vile itakuwa ni ngoma ya kumkandia HARMONIZE, kwa sababu hiyo ni kama mojawapo kati ya style ambazo Baba Levo amesha, au ni kitu ambacho Baba Levo ameshawahi kukifanya hapo awali. Ameshawahi kutoa ngoma kwa ajili tu ya kumkashifu HARMONIZE. Sasa Baba Levo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba safi sana. Kwanza kabisa amecomment katika page ya HBABA, ambapo HBABA bwana yeye alikuwa anamsifia Diamond. So baada ya kufanya hivyo Baba Levo akaja akacomment pale akasema kwamba safi sana HBABA, wewe ni mkubwa mwenzangu, njoo tuchape ngoma moja la kwenda. Ameandika hivyo kwamba naona bwana Baba Levo amempokea HBABA kwa mikono miwili, amesema yeye ni mkubwa mwenzie na wanataka waachie ngoma moja ya kwenda. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa katika caption hapa bwana kuna page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana sawa kaka Hamisi, mimi nakubali sana na kukubali sana, ila kuwa makini na huyo mwamba asikuingizie zile mada za kumzalia bosi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huu ni Chiku ameandika kwamba bwana Baba Levo kasahau kumkumbusha kuwa sisi tuzo za mbao hatupokei. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa ameandika caption moja ndefu tu, ameelezea vizuri kuhusiana na hiyo issue, ambapo ameandika kwamba bwana bado ni headlines kumhusu mwanamuziki HBABA zinaendelea. Bado headline za kumhusu mwanamuziki HBABA zinaendelea kuchukua trending baada ya wadau na watu mbalimbali haswa mashabiki wa WCB kuonyesha kumuunga mkono baada ya mkongwe huyo wa muziki huu hapo wa Bongo Flava kuamua Kumposti Diamond Platnumz na kumsifia. Sasa mara baada ya tukio hilo, mtangazaji na msanii wa Bongo Flava Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz Official Baba Levo ameamua kumuomba kolabo mwanamuziki huyo kutoka Mwanza kwa kumtaka kufanya naye ngoma moja kali. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba bwana Baba Levo amemuomba HBABA kolabo. Hii ni kwa mara ya kwanza kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba itakuwa ndo moja kati ya kolabo za kwanza kabisa kutoka kwake. Wameamua bwana washirikiane mara tu Baba Levo anataka kushirikiana na HBABA baada tu ya HBABA kumuona kwamba amemposti Diamond Platnumz na kumsifia. Official MI amekuja ameweka comment hapa, amesema kwamba bwana hata mkiungana jeshi atabaki kuwa jeshi tu. Kinguvuni Official amesema kwamba bwana jamaa hana hela, jeshi jeshi wapi? Kuna mtu mwingine anaitwa Good Luck Kizuruzika anasema kwamba bwana wataua itakuwa ni zaidi ya moto. Kolabu la mwaka. Huyu anaitwa Rush Rashid amesema kwamba hiyo itakuwa ni kolabu la mwaka. Kuna mtu mwingine anasema bwana salamu aleko. Huyu anaitwa Sahulia Hassan 09_. Kuna mtu anaitwa Mark Alexander 81 amesema bwana bwana aje huku kwenye hela, amesema hivyo. Keko Food Supplier anasema bwana na yeye anakuja kumzalia mzazi mwenzio, ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Bosco the Don anasema bwana njia iliyobaki ya kupambana na HARMONIZE ni kuwanunua watu wanaomzunguka. Huyu ameandika hivyo kwamba sasa hivi bwana, na inavyoonekana ni kwamba njia ya kupambana na HARMONIZE iliyobaki ni kuwanunua watu ambao wamemzunguka, ni watu ambao wanamsupport HARMONIZE kwa asilimia 100. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Yohana Ali anasema bwana jeshi ni jeshi la mtu mmoja daima. Kweli msafi anasema kwamba bwana huu mwaka una mambo mengi. Kuna mtu anaitwa Jamila Alhaji anasema kwamba bwana nadhani itakuwa kolabo kali sana. J Fela anasema kwamba bwana Baba Levo ni msanii. Baba Levo ni mzazi, hajui kuimba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yuzo B TZ anasema bwana kuishi na mchu. Okay, huyu ameandika comment ambayo haisomeki. Kuna mtu ambaye anaitwa Kazu Zeiba anasema bwana mwaka huu watu watalia sana studio, mwaka jana walilia airport. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Hizi ni baadhi ya maoni au comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni kufuatia swala zima la Baba Levo kutaka kufanya kazi na HARMONIZE kwa mara, na sorry, Baba Levo kutaka kufanya kazi na aliyekuwa supporter mkubwa sana wa HARMONIZE HBABA. Wameamua bwana wafanye ngoma. Ni kwamba Baba Levo ameomba kufanya kolabo na HBABA mara tu baada ya kumuona HBABA amemuhama HARMONIZE na kuanza kumsifia Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.